Karibu tena mwanafamilia wa Bizoza Media, ni kusii tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi ni kusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, kile kimya kizito cha bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz baada ya bwana mkubwa Rayvanny kuweza kueneza kuwa yeye aliweza kutoka kimapenzi na bibie Zuchu. Sasa tumeweza kuona bwana mkubwa Diamond Platnumz ameamua kumuondolea uvivu bwana mdogo kwa sababu ameona akiendelea kukaa kimya basi ataendelea kuweza kuibua mambo mengineo. Sasa nikukumbushe kwamba Rayvanny huyu alikuwa kwenye lebo ya bwana mkubwa Diamond Platnumz and it means lebo ya WCB. Sasa baada ya kuweza kutoka, yeye kwa upande wake ameamua kuweza kujifanya mwamba na kuanza kusema kuwa sehemu ambayo aliweza kupita Diamond Platnumz mimi nimeshaweza kupita. Wakati tuliweza kuona bibi Zuhura aliweza kufanya interview na kusema kuwa hajawahi kuweza kutoka na bwana mkubwa Rayvanny kwa sababu aliweza kumsumbua sana, na kipindi hicho alikuwa kwenye mahusiano na Fahyvanny, lakini alikuwa hapoi usiku saa 6 saa 7 anatuma meseji anytime, lakini kutokana na limit ambayo bibie Zuhura aliweza kujiwekea katika kupambania maisha yake, alimpuuza bwana mkubwa huyu na kusema kwamba Zuchu focus ili niweze kutoboa, na kiukweli ameweza kutoboa. Sasa baada ya bibie Zuhura kuweza kutoa ukweli wote kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, aliweza kumwambia Rayvanny aache hicho kitu ambacho anachokifanya kwa sababu kitakachokuja kumtokea hatoweza kushangazwa. Sasa kwa hii kauli ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ameweza kutumia ujasiri mkubwa kama vikitisho fulani hivi. Wengi wameweza kushangazwa na hili tishio ambalo aliweza kulifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na wengi waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na hili tukio ambalo linaloendelea. Kuna huyu mmoja aliweza kusema kuwa kakadai huyu anataka kukuzoea, embu msababishie kitu ili aweze kukuacha. Na kuna huyu mwingine akasema simba la masimba Dangote, mtoto mdogo huyu hana adabu, wacha tumnyooshe kidogo. Mtoto umemlea alafu leo hii anakukosea adabu. Na kuna huyu mwingine ameweza kufunguka na kusema kuwa Rayvanny acha ushamba, kaka Diamond ameweza kukutoa katika maisha ya kukaba, leo hii unaanza kusema kuwa mwanamke wake umegonga. Hata kama umegonga ndio we utoe ushuhuda. Kweli hii inaumiza sana, inaonekana hujielewi na hujitambui, bado una itikadi zile zile za Paula na wewe. Hii inaumiza sana. Phew. Na kuna huyu mwingine akafunguka akasema kuwa Rayvanny ana bado mtoto sana, hivyo mwacheni, utoto unamsumbua. E bwana, mashabiki naona ameweza kumwandama bwana mkubwa Rayvanny wakimwambia kuwa bado akili yake haijakaa sawa, huenda utoto bado unamsumbua. E bwana, nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel hii pendwa hii ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema, tukutane next time. Bye bye.